Usinishike huko. Usinishike huko. Usiminye bana mtoto. Sasa simekwambia utaniua wewe binti, mbona
Nimekwambia hautoki, hauendi kokote. Wakaya hapa hautoki, huendi sehemu yoyote. Nimekwambia rudi ndani ukanipe haki yangu. Hapa sikuja mimi kuolewa kwa ajili ya kuja kuvaa wala kula, umenielewa? Nyumbani kwetu kila kitu nilikuwa nafanya. Naomba rudi ndani ukanipe haki yangu. Twende ukaninyandue vizuri ndio uniache uondoke, la sivyo hapa hutoki kwenda popote.
Sasa nimesema sirudi ndani kukunyandua wala kukubenua wala kukufenua kwa taarifa yako, kwa sababu umetaka vurugu na mapenzi siku zote hayahitaji vurugu bwana. Nimekuambia mimi ni wako siku zote, kila kitu kinahitaji subira. Kuwa na subira bwana, tutafanya kila kitu mpaka utachoka mwenyewe bwana.
Saa ngapi? Wapi? Lini? Na hapa nyumbani unanikimbia. Hapa siondoki Wakaya, tangu nioane na wewe hatujawahi kufanya tendo la ndoa. Nahitaji haki yangu ya ndoa. Hicho ndo kilichonifanya nimetoka nyumbani kwetu nikaja hapa. Hapa sijaja kula wala kuvaa. Nataka urudi ndani ukanipe haki yangu ya ndoa. Wakaya hutoki leo, yani unyanyue huu mguu wako uendi popote. Rudi ndani ukanipe haki yangu ya ndoa.
Sasa hata nikirudi huko ndani kwa vurugu hii nitakufanya kitu gani? Si kukufenua, nitakufenua kubenua kitu gani kwa vurugu hizi? Kuna mapenzi katika vurugu? Mapenzi hayatakagi vurugu. Hata nikirudi huko ndani ikazibule vurugu hizi, tayari hisia zangu zimeshahama mbali sana. Kila kitu ni taratibu. Wewe niache kwanza niende katika madili yangu, nikienda huko nikirudi itakuwa sasa niko sambamba, nipo nkangali hapo. Hata ukinigusa ukinikurupusha niko vizuri, na kuwa kama bedui la Kimasai. Sasa hivi niache kwanza niende bwana.
Hamu za kunyanduana zitapatikana humo ndani. Unarudi ndani kwenda kunipa haki yangu. Hapa
Mimi ndani sikunyandui. Hey!
Kikulacho kinguoni mwako, minajua wenda udugu wangu, kumbe nawe una udugu wako pia. Chako chako na changu ni chako, kumbe mwenzetu ndo yako tabia. Jamani, kikulacho kinguoni mwako, nasema kikulacho kinguoni mwako. Jamani, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, mwenzenu, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Unaweza ukasema ya ndugu yako Adamu na ukamwamini ukampa thamani, unakula naye nacheka naye mnapanga mipango kibao, kumbe kikulacho kinguoni mwako. Mimi najua.
Wakaya. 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 Wakaya.
Mganga, mambo yako safi sana. Ninavyokuambia saizi ndoa yao haina hata amani.
Nimemfunga hawezi kufanya chochote kile. Nimemfunga hawezi kufanya chochote kile.
Mganga Msukule, umefanya kazi nzito sana. Kitu kingine ninachokuomba, naomba uendelee kumuinamisha mume wangu hivyo hivyo. Nataka nimfanye nitakavyo.
Usijali, nitafanya kila atakachotaka wewe, na pia nitakupa dawa ukaitupe katikati ya soko.
Haina shida mganga, mimi sioni shida kwenda mchana kutupa hiyo dawa mbele ya soko.
Kikulacho kinguoni mwako.
Sasa unakuja mpenzi wangu, lakini sasa kwa sasa hivi chochote ambacho unahitaji wewe sema tu, mimi nakupatia bana. Wewe ndo malikia wa moyo. Yeye nakuja. Azizi, mimi navaaje wakati wewe upo bana eh? Nitavaaje wakati mama la mama upo? Nyonga mkali wa saba. Sasa love you so much. Jamani, hizi unachotaka.
Mume wangu, ni adhabu gani ulionipa? Sio sawa yangu. Ni kosa gani nililolifanya lisilosameheka?
Wewe umeanza, mimi namalizia tu. Mbona wewe sikukugasigasi kipindi uko na mpenzi wako?
Lakini mume wangu, usifikirie kuwa unanikomoa, hata wewe pia unaikomoa akili yako.
Kwa hayo unayoyafikiria utaumia sana, na uwivu wako unaoendekeza ndo kabisa.
Mume wangu, ni sawa, lakini kwa nini unaacha ambachao kwa msala upitao?
Mwenge hauvuki kijiji.
Gerald, mimi nina uhakika huu ujauzito ni wa kwako na sina mwanaume mwingine zaidi yako. Mbona unataka kuruka viunzi, Gerald?
Usinifanye mimi nibwege mtuzeni kidia. Umesahau kama juzi nilikukuta na ule boya wako? Hiyo mimba sio yangu.
Ni kweli unataka kuyakataa majukumu yako?
Wewe paka, unaongea nini? Nimeshakwambia. Achana na mimi, temana na mimi. Hiyo akili ni ya mtu mwingine na sio mimi.
Unaweza kunihakikishia kwamba huu ujauzito sio wa kwako?
Wewe una lolote unajua. Oya, temana na mimi bwana. Tena achana na mimi.
Unajifanya mjanja Gerald. Unajifanya mjanja Gerald. Sasa sikia mbwa wewe. Utake ustake, huu ujauzito utaulea. Nitakufanya kitu kibaya mshenzi wewe.
Hilo ni dua la mnyonge, haliwezi kwenda josho. Toka hapa. Toka!
Kikulacho kinguoni mwako. Mimi najua wenda udugu wangu, kumbe nawe una udugu.
Mke wangu, bila shaka na jana tena umelala kwa kile kitoto.
Hilo ndo jibu. Tafuta swali lingine, fala wewe.
Mke wangu, punguza ukali wa maneno. Tambua mimi ndio mumeo.
Mimi ndo nimekuoa wewe. Una nini hapa? Kila kitu nakustiri mimi. Kwanza jiangalie wewe na mimi tunaendana. Umri wako wewe na wangu naendana?
Ya pia. Kile kitoto kinakupa nini? Unakibemenda tu kile kitoto.
Eti Kitoto, sikiza nikwambie kitu kimoja. Yule anajua mambo, anayaweza, ananifikisha ninapotaka. Kiu yangu yote naimalizia pale. Sio unanipata? Haya ndo malipo ya yote ulionifanyia mimi. Tena ukae kwa kutulia, umcheza uhitaji hasira.
Unajua ndugu yangu, sisi Wasambaa huwa tuna misemo yetu mikubwa sana na mizuri ambayo ina maana pana kidogo. Mshamba akuti ukiiva ng'ombe ya tenda fu fu teiye kuna yonevyo.
Unajua wewe Kaya, mimi unanichanganya akili wewe. Wewe kaskazini huku, mimi kusini, alafu unanipa maneno yale magumu ya ndani, unataka kunifungunyula eh?
Mimi naamini wewe ni ndugu yangu, na ninapopatwa na tatizo lolote lile, basi kimbilio langu ni kwako. Kwa hivyo sina maana mbaya kabisa katika hili.
Sasa hilo ndugu yangu, hilo la kunihadisia mimi hilo, sema tuwahadisie watu jinsi tunavyokasaidiana mimi na wewe, mengine watu hawaijui.
Yaani hapo Msambaa anamaanisha hivi, ukisikia ng'ombe inalia fu fu, basi ujue kuna kitu imeona.
Sasa kumbe unaona mambo yenyewe haya. Wewe unavyonipa maneno magumu mimi nikajua bado kafanya nikajua labda mimi kujamba au yeye anajamba. Ndio hapo nikaona changanyikiwa akili.
Bwana ndugu yangu, mimi wala nisifike che maneno mengi sana, nisifike mbali, sijui hangi mbwai. Moja kwa moja ninyooke katika jambo na mada kuu ambayo imetuleta hapa.
Haya, niambie.
Mimi ndugu yako sifanyi kazi kabisa. Sifanyi kazi.
Yaani Wakaya bwana wewe. Sasa ufanye kazi, ina maana umechoka, hutaki kwenda kubeba vibarua. Maana nakuona mimi unavyokajituma Msambaa wewe, yaani hakuna mfano wake. Leo unaniambia hufanyi kazi, ndio maana watu wanakuzungumzia vibaya hapa mtaani, hufanyi kazi au unamaanisha nini? Maana unachanganya akili.
Mimi baba simaanishi kazi hiyo na wewe mwenzangu, yani namaanisha hiki kifaa changu, hiki kifaa yani hakifanyi kazi kwa mke wangu.
Hebu ngoja kwanza Wakaya, hapo umechanganya akili. Ina maana unataka kuniambia toka siku ile tulivyokaa tunabuka na matawi yale tunapiga makelele, tumepata mke, tumepata mke, tumepata mke, tumepata mke. Ina maana unataka kuniambia hujaona ndani?
Yani mpaka wakati huu tunapozungumza, kila mke wangu akitumia jitihada zake ili kunileta katika shughuli, mimi bado sana kiko vile vile, yani kama kifaa cha maiti.
Kwa hiyo Wakaya, yani wewe ni sawasawa na debe tupu, yaani huna kitu, kazi yako kupiga kelele tu nje huko, akiona watu kama kaburi ndani limepambwa vizuri, kumbe ndani kuna uozo eh.
Sasa basi usiniseme jamani, ndugu yangu,
Sio kama nakusema, yani navuta picha siku ile tulivyokawa tunatamba, watu kusema tumepata mke, tumepata mke, kumbe mke umepata wewe. Sasa alivyokawa amenona vile mkeo,
na ndio maana mimi nikakutafuta wewe.
yani kinachoniumiza kile vile ilivyonaona vikafula watu mtaani, kila mtu Wakaya kapata mke, Wakaya kapata mke, kumbe mke kapata boya, yani kapata mume, hakuna kitu.
Situlia.
Yani hapo ndo unaponichanganya akili. Kwa hiyo unataka kuniambia mti huo umelala tuli, hauna habari yani.
Na ndio maana mimi nikakutafuta wewe rafiki yangu, kwa sababu najua kabisa wewe miti unaijua, dawa unazijua.
Unajua watu wanadharau mila na desturi. Watu wanasema mila iliyokabakia anayetunza ni Mmasai peke yake, Wamakonde sisi wanatusahau. Lakini sisi mpaka leo mababu wanasema mti unakomazwa na mti mwenzie, ndio unakuwa shababi. Ndio maana sisi kule kusini mpaka leo kuna manyago.
Yaani ikifika msimu wa chakula, watoto wanachukuliwa wanapeleka polini, wanaenda kukatwa na kisu, alafu ule mti ule unawekwa na mti mwingine kuimarisha. Sio kwamba kuongeza ulevu uwe nene, kufanya awe kidume, akiingia kwa mkewe, somo hatari hilo jambo kwangu mimi wakati kwani limekwisha. Yaani hiyo unipona kabisa, hatari hiyo.
Hiyo nzuri hiyo, na ndio maana nikasema tatizo langu nikufikishie wewe, kwa sababu mimi ni wewe na wewe ni mimi. Yaani tatizo langu mimi basi ni tatizo lako wewe.
Kuna babu yangu kule anatumia miti mikulu. Akija hii akikupiga ile miti sawa sawa, akakupiga ile miti akakuchemusha vizuri. Wakaya wewe usikie hapo kwamba yule Makonde na hatari, yule Makonde na viuno, yule Makonde anatisha. Wewe unafikiri mimi natumia nini? Nilitengenezwa nyumbani huko miti hiyo babu yangu.
Kumbe ndio maana tunasikiaga kwenye maredio wanasema laki Makonde laki Chaga. Kumbe ndio nyinyi wa Makonde na Wachaga ni hatari sana kwenye miti.
Hata Wachaga wenyewe wapuuzi tu wanapelekwa hospitali wanaenda kukaa. Sisi polini wanajifagilia tu wana lolote.
Naisikiaga hiyo. Kwa hiyo wataka kuniambia nitapona vizuri na nitabandika kama kawaida, mke wangu nitamridhisha bwana.
Hilo limekwisha, la kwako ni la kwangu. Yaani mimi sitaki wewe umbuke. Mimi kajua mwanangu mtoto kujazia vile tayari ushatungunyula. Tafuta lingine wakaya.
Oh, shukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ndo maana nakukubali sana ndugu yangu bwana. Sasa basi usitangazie, maana najua mwenzangu ukiwa na jambo wewe huna kaba, unatoa kwa kila mtu, iwe siri yako mimi na wewe.
Sasa hivi kidogo komplesa nimetengeneza hii.
Ah, hiyo nzuri hiyo.
Vipi siri zetu wenyewe watu wajue, kikulacho kinguoni mwako. Mimi najua wenda udugu wangu, kumbe nawe una udugu wako pia. Chako chako na changu ni chako, kumbe mwenzetu ndo yako tabia. Jamani, kikulacho kinguoni mwako. Nasema kikulacho kinguoni mwako. Jamani, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwenzenu, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Unaweza ukasema ya ndugu yako Adamu na ukamwamini ukampa thamani, unakula naye nacheka naye mnapanga mipango kibao, kumbe kikulacho kinguoni mwako. Mimi najua wenda udugu wangu, kumbe nawe una udugu wako pia. Chako chako na changu ni chako, kumbe mwenzetu ndo yako tabia. Jamani, kikulacho kinguoni mwako. Nasema kikulacho kinguoni mwako. Jamani, kikulacho